Law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulih. Naam, asumulia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ya kuwa alimsikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, lau mungelikuwa enyi binadamu, lau mungelikuwa mumemtegemea Mwenyezi Mungu haki kumtegemea, basi angeliwaruzukuni Allahu subhanahu wa ta'ala kama namna anavyomruzuku ndege. Taghdu khimasa, anatoka nyumbani kwake asubuhi ili hali akiwa na njaa, wataruhu bitana, na anarudi jioni nyumbani kwake ili hali akiwa ameshiba na pengine amewachukulia na watoto wake. Huyu ni ndege, hayawani ambaye kwamba aliye mdogo, lakini alipomwamini Mola wake subhanahu wa ta'ala, na alipoamini ya kuwa wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, alipoamini ya kuwa riziki yake iko kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala, yeye juu yake kutoka nyumbani kwenda kuitafuta, basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndiye akajalia ya kuwa huyu ndege anatoka asubuhi ili hali akiwa na njaa, na anarudi jioni nyumbani kwake ili hali akiwa ameshiba na amewachukulia watoto wake. Allahu akbar! Mfano mzuri ulioje kwa huyu ndege wakati alipokuwa anatupigia sisi mfano huu wa kumtegemea Mwenyezi Mungu haki kumtegemea. Ameamini ya kuwa riziki yake iko Mwenyezi Mungu na akajisumbua kutoka nyumbani kwenda kuitafuta. Si kama baadhi ya watu wenye kudai ya kuwa wao wamemtegemea Mwenyezi Mungu, na ili hali ya kuwa ukweli wa mambo ni kuwa wao na ibada hii ya at-tawakkul ala Allah ni mashariki na magharibi. Kwa madai yake utamsikia kwamba mimi namtegemea Mola wangu, lakini ukija ukimwangalia uhakika wake utamwona amelala, anasubiri Mwenyezi Mungu ili amteremshie riziki. Jambo hilo halipatikani kabisa. Ni lazima baada ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba, ni lazima ipatikaniwe asbab na harakati kutoka kwako, ili Mwenyezi Mungu akubarikie katika harakati zako na hatimaye ulipate jambo lako.